Abenu nalela e nalela nalela manga e bano bobe bato bamutinda na okanga bano bobe bato e bamutinda na ochuka nina.
Ai bankubwa watolecha bo ubi eto ula wekunja nte abobi amboka ilya nte baibi ente baibie ove ele e totene wachiukwa mawalokwa owe to ete e e.
Bokubwa ongakela ukweli no obwela bino bya muluta tabimo mbingela minda ndani omufula bilebwa ente ela bongo wandangate bomboshimo elela amboka obewa sewa uyakela.
E bwana gang, mambo vipi? E bwana, najua umenimisi sana. Naitwa Alex Ali 26 kutoka HERI_MEDIA. E bwana, leo nimeamua tupige story na Family Music. Najua amefanya vizuri sana kwenye ngoma yao inaitwa wamepiga na Emoda. E bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Vipi hali?
Poa kabisa.
Sijui naitwa nani?
Mimi naitwa Young Chata.
Young Chata. Kwa nini wewe Young Chata?
Ndio hivyo tu, Chata ndogo.
Wewe ndio kiongozi hapa nini hao?
Ya, mimi ndio kiongozi wa Family Music, CEO wa Family Music.
CEO. Nakubali. Ewa vipi hali?
Apoa kabisa.
Harakati.
Shwari kabisa.
Unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Dragon Locha.
Dragon Locha.
Ndio.
Kwa nini unaitwa Dragon?
Ah, ni jina tu kawaida bro. Wewe Yesu unaelewa hapo.
Unyama zaidi.
Yaani kabisa kabisa. Hatari hatari.
Nakubali 5 5 number. E bwana, kama unavyoona mkono wangu wa kushoto ndo CEO wa Family Music, anaitwa Young Chata. Young Chata. Hivi unaweza kutuambia mwanangu, kuna goma fulani, goma lenu limetamba sana, mmecheza na Emoda. Si ndio hivyo? Ngoma mmecheza na Emoda goma ile. Vipi ile ngoma ulijisikiaje kwa location na Emoda wewe?
Ah, ile ngoma nilisikia vizuri tu bro, kawaida yani.
Hamkuzinguana labda location changamoto?
Hapana, tukuzinguana yani, kitu kilikuwa vizuri tu, tufanya kitu konki tu.
Kwa sababu ni ngoma ambayo imetrend sana. Na ukiangalia kwenye imechukua nafasi ya kwanza kwa hapa kambini. Vipi harama yake iligharimu shilingi ngapi kwanza mpaka location nzima ikamilike?
Yaani ile ngoma kumlipa Yellow, kufanya kuingia studio, kulipa shooter, maandalizi ya video ilichukua kama ilikuwa laki, kama 600,000 vile.
600,000.
600 na kama na elfu 20 na ngapi hivi. Kama sijakosea.
Nakubali. Ye yelo kama yelo B Emoda mlimpa kama bei gani?
Ile bili tulimpa ilikuwa 250,000.
Kama msanii yani.
Yeah, kama zawadi yake tu, maana tufanyia fair tu.
Hivi msanii gani ambaye kwa nini ulifanya kazi na Emoda kwanza?
Nilipenda tufanya naye kazi, alafu nilipenda style yake, nikaona tufanye naye kazi.
Kwa sababu kuna fununu fulani nilizisikia ambazo zilinipita kwenye masikio vibaya, kwa sababu ulisema kuwa kufanya kazi na Emoda ni kitu kama cha bahati mbaya, lakini ulikuwa hujapenda wewe kama wewe. Sijui yeye kama Emoda alivyo na uhakika ile issue alisikia. Ya haja kukolu nini na nini mwana nini na nini.
Hapana, yeye alinipigia akasema Young Chata, mbona hivi na hivi? Nikamwambia hapana, ni hivyo tu, nilikuwa na zangu na bampa nini. Ikaenda hivyo, lakini mimi namkubali yeye na nampenda sana.
Kwa hiyo ulisema mwanangu nilikuwa natafuta brand nini na nini.
Hapana, hapana, siwezi nikatafuta brand kwa njia hiyo kwa Yellow, hapana.
Kwa nini huwezi ukatafuta brand?
Brand itakuja tu kipindi chake, kama sina itakuja na kama ninayo hivyo hivyo.
Sawa, umefanya ngoma na nani na Emoda, ukaja kufanya ngoma na Follow Bugatti Kapulu Mati. Vipi na wewe ile Follow naye changamoto ya location vipi? Ilienda fresh au?
Ile ngoma ilienda fresh, isema tu changamoto zilikuwepo, lakini nayo ilienda fresh. Changamoto lakini zilikuwepo. Ndio.
Ulijisikiaje kufanya kazi na nani Follow? Kwa sababu naye pia ni mtu maarufu kwa hapa kwetu kambini. Ulijisikiaje wewe kama wewe?
Mimi nijisikia vizuri, lakini kipindi kile alikuwa hajawa na umaarufu mwingi sana. Ya, maana ile ngoma ya Bore kwa ni ngoma ambayo iliwapa power sana, ilikuwa haijapostiwa. Tulifanya nao kazi, yani kupenda tu urafiki na wasanii kushirikiana mbele. Ukitaka utoke au ukitaka ujulikane, unaweza kupitia hata kwa njia nyingine, au unaweza kufanya kitu kwa sababu ya connection. Ndio hivyo, lakini nijisikia sawa sana kufanya naye kazi.
Wewe kama CEO kwa sasa hivi una plani gani ya msanii gani ufanye naye kazi?
Kwa sasa sina plani yoyote ile, sina plani ya kufanya na msanii yoyote, lakini tuseme ipo, lakini sio eti ya kushirikishwa, maana tunataka tufanye Elo Stars ya ngoma ya uzazi na management wetu. Kuna ni mke wake akizaa, nitashirikisha makundi mengi mengi tufanye kazi.
Hivi msanii gani ambaye unatamanigi ufanye naye kazi kwa sasa hivi, yani collaboration ufanye naye
Nje ya kambi au hapa kambini?
kwa hapa kambini au na nje ya kambi? Tufanye na nje ya kambi kwa hapa na hapa kambini.
Kwa nje ya kambi labda Diamond.
Diamond Platnumz.
Ndiyo. Nilizotamani sana nifanye naye kazi. Lakini kwa hapa kambini hapana. Kwa sasa siwezi nikatamani kufanya na msanii yote hapa kambini. Labda wenyewe wanishirikishe.
Au sio? Kwa sasa hivi unasubiri kushirikishwa.
Ndio, lakini sijui mimi kuwashirikisha hapana, kwa sababu collab zishakuwa nyingi. Nataka kwanza nifanye kazi yangu mimi peke yangu kwanza.
Eh bana, wewe hili swala umelionaje?
Yaani fresh tu. Fresh tu kabisa, yani kama alivyoongea ndio hivyo.
Kwa hiyo haiwezi katokea kwamba bana bosi anataka kuzingua, kwa sababu unajua mawazo yake na ya kwako yako tofauti. Yeye hataki kupiga kazi na watu hapa kambini. Labda na wewe unataka ndo ile kujibana, unataka bosi anaweza akanivuruga. Wewe kwani uaga umshauri bosi na nini?
Mimi wala bosi azingue, lakini mimi kivyangu kabisa siwezi nikapenda hata nipige collab na msanii wa camp. Naweza katokea tena.
Kwa hiyo wewe na yeye lenu moja.
Ndio atakavyoongea ndio hivyo hivyo. Ndio.
Hivi akisema kwamba akutoe kwenye kundi hili, wewe utaenda kundi gani?
Kundi mimi kwanza siwezi nikatoka kwenye hili kundi. Mwenyewe kwanza akili yake haiwezi kumtuma huko kunitoa. Unaona, wala hata kama akisema tena nitoe kiukweli, mimi siwezi nikaenda kwenye kundi yoyote. Nitafanya kazi yangu.
Okay, tukija chini ya kapeti, kabla ya kuwa wanamuziki au kuimba, mlikuwa madensa. Hivi kazi ya kudensi haikuwalipa ndio maana mkaamua mje kwenye nani? Hebu ajifafanue ambaye atakaye nijibu swali nani kati ya wewe na
Labda mimi. Sasa mimi nikasema kwamba dancer, mimi ni dancer, mimi lakini kwa sasa sio dancer, ila nilikuwaga dancer. Mimi watu wa dini wanasemaga karama. Ni karama, ni kipaji, ni talent. Ipo kwenye mwili wangu. Kudensi naweza na kuimba, sijui kama naweza lakini nadhani naweza, ila watu ndio watasema. So kudensi niliachaga kwa sababu yani sio kazi nzuri. Ya, lakini uimbaji ni kazi nzuri. Ile kudensi ni unafika hapo unafanya hiyo kazi unaenda hapa, sio vizuri. Na niliachaga kudensi na tuliachaga family music nzima. Sikupendaga sana maana tulikuja kuidance tusha shoot na tusha rekodi Bolota sina tu music. Sasa ilishia hazi kidogo kwa sababu msanii wa kuimba kwenda dance muziki ya watu nijisikia vibaya, lakini nashukuru Mungu vishakata. Yeah.
hivi kwa mfano itokee aje mtu anataka collaboration na msanii wako kwenye kundi lako la Family Music, amtake mshikaji hapa bana, mimi nataka tukafanye kitu bana, umchukue nani msanii wako wa kike bana, mimi nataka tukafanye kitu, kama bei gani hivi unaweza ukawachajiwe kama?
Mimi siwezi nikawachaji maana tuna usimamizi, tuna manda management, tuna management, so mimi nitawacall na waambia kuna mtu hivi na hivi anataka kufanya kazi na mtu wako, so mimi ni CEO lakini hao sio wasanii wangu. Mimi ni msanii kama wao. So siwezi nikawaamulia. Mwenyewe akilizia na management akilizia anafanya kazi hata kwa 3,000, hata kwa 800,000 wakielewana tu. Ndio.
Sawa, swali la kizushi nikuulize labda. Sawa, wewe ni CEO. Hivi unaweza ukaniambia maana, yani kirefu cha CEO?
Kirefu cha CEO naweza nikakwambia, lakini sio kwa muda huu. Sio kwa muda huu.
Kwa sababu muda huu ndio tupo kwenye media. Kama unavyoona tupo kwenye media. Labda tudokeze kidogo CEO. Kwa sababu nikiangalia hapa katikati kuna wasanii wengi sana nishauliza maana ya CEO. Unajua kwa sababu pale mtu unapojiita jina la mtu fulani lazima uwe na maana yake. Kama unavyojiita Young Chata, lazima una maana yako. Kwa hiyo sasa unapojiita na CEO, mimi ni CEO wa timu ya Family Music. Sasa lazima utuambie na kirefu chake ni kitu gani?
Poa, poa, umeuliza vizuri. Ya maana CEO mimi naweza nikakwambia kwamba ni na mimi nilikuwa sijui. So nilimtest manager wangu nikamuuliza hivi maana CEO ni nini, akaniandikia kwenye simu yangu. Lakini hapa simu yangu imezima. Sasa ningeangalia ningekwambia, kwani kwa sababu mimi sijavikamata kichwani. Ila nitakwambia tu siku nyingine.
Simu imezima.
Ndiyo.
Sawa. Eh bwana, sasa mwanangu, wewe hili swala ameongea tajiri, wewe unalichukuliaje?
Mimi nichukulia poa, yani chochote atakachoongea ni fresh tu.
Mimi nakuona kipindi tunaongea naye nilikuwa naangalia, nilikuwa mnyonge sana.
Mimi sikuwa mnyonge, yani mimi mtu hatari hatari kabisa.
Hatari hatari. Sasa mwanangu, tumuibe bosi, au sio? Mwanangu wewe kama shilingi ngapi hivi unatoka zako huko?
Mimi kutoka kwenye kundi yani ni makubaliano kama alivyoongea, yani wakikubaliana mabosi na mimi nikipatana na yule msanii na nikiona kundi nafanya vizuri naweza nikafanya kazi, sio kundi ya kitoto tuje nichukue afu nifanye nayo kazi, hamna.
Family Music. Tukiangalia kwa hapa kambini Grand Music, au sio? Mshafanya kazi na Follow Bugatti. Ndo si amesimamia nani True Music.
Sasa hivi mpo imebaki hamjafanya kazi na Grand Music. Hilo swala hujamsanua bosi.
Kumsanua? Mimi siwezi kumsanua wala Grand Music yenyewe ndio ije tuombe collab.
Kweli?
Ndio bro. Yaani
Kwa hiyo nyinyi mna brand kidogo.
Brand sio mashabiki wenyewe ndio wanaongea bro. Mashabiki wenyewe ndio wataona kama mimi na brand au hatuna brand.
Kwa hiyo bosi anataka ajibu.
Sasa blaza, mimi umeuliza vizuri, lakini mimi nikasema kwamba nataka nijibu hiyo swali nyewe mna brand. So naweza nikasema kwamba brand ni mtu mwenyewe anaweza kujibrandisha mwenyewe. Hata kama sina talent ya kuimba au hata kama sijui. Lakini Nyago akija namwambia siimbi na wewe, labda unipe milioni 4. Hapo hivi nimejibrandisha. Hata si wewe nani wewe mpaka nikupe hiyo hela yote eti niimbe na wewe? Brand yangu ndio imesema hivyo. Kwa hiyo kama mimi sifai, wewe ndio ulinifuatia nini? Kwa hiyo kiufupi brother, brand ni mtu kujitafutia na mtu kujiwekea. Hata kama una hela unaweza kujiwekea brand yako na kuonekana ule jamaa anajichukuliaga yani hatari ule. Ya ndio hivyo brother.
Sawa. Mambo.
Poa.
Unaitwa Kwa nini ukapenda ZR Queen?
ZR Queen. Yaani nimependa kwa sababu ya nini? Maana ZR Queen ni hivi. Ile nani ile Z ile nimetoka jina langu la kweli la kuzaliwa Eliza. Za ile Z ile. Ile R nimetoka nani katika nani la mama yangu. Jina la mama yangu Rusia. R. Mimi nikaunganisha kwa ZR Queen.
Nakubali. Najua mwanangu umetamba sana kwenye ngoma yako ya Bwankubwa wa Chukwa. Vipi ile ngoma ulijisikiaje kucheza na Emoda?
Yaani nimejisikia fresh tu kwa sababu ni msanii kama vile mimi tu.
Na kwa sasa hivi unafikiria kucheza na nani tena? Collab.
Kwa sasa hivi nafikiria kucheza na nani? Na kikundi chetu hata mtu hata mmoja.
Na nani?
Hata mtu mmoja.
Kwa nini?
Yaani tutapiga collab na kikundi chetu.
Kwa hiyo nyinyi katika kundi lenu mnafanya collaboration tena?
Na Young Stars.
Young Stars ndio timu ya kina nani?
Yaani kundi yetu la B.
Ya B yenu yani. Sasa hiyo B yenu aliunda nani tena?
Ya nani, Maria Kanangwa, Young Chata.
Young Chata. Ndio tajiri. Unamkubali sana?
Namkubali sana.
Kwa nini unamkubali?
Namkubali kwa sababu ni mkubwa wangu.
Weka mwanamke kwenye kundi lenu la Family Music. Unajua mwanamke anapendaga kuimba na mwanamke mwenzake, labda collaboration. Labda tajiri wako Young Chata, labda unaweza kumuomba kwamba mimi nataka nifanye collaboration na msanii wa nje ya Family Music kwenye kundi hapa kambini. Unafanya na nani?
Msanii wote ule ambaye nitajisikia kufanya naye collaboration, nani collab naye.
Wewe unafikiria nani? Hebu tuambie ili ajipange kabisa.
Mimi wote ule, si wote, si kama nitasema jina lake. Wote ule ambaye nitajisikia nitapiga collab na huyo ndio huyo huyo.
Hivi katika wasanii gani wa kike wa muziki wanaokufurahisha kwa hapa kwetu kambini? Msanii gani anayekufurahisha kwenye kuimba?
Wote wananifurahisha wote.
Kwa hiyo wewe ni mtu ambaye huchagui kwamba huyu hapa hapana siwezi nikafanya naye. Kwa hiyo uweze ukajibu.
Hamna.
Kwa nini?
Namwambia manager wangu akishaniruhusu ndio na napiga collaboration na mtu sasa. Lakini mwenyewe siwezi nikajiamulia mwenyewe. Nijibe, siwezi nikafanya hivyo.
Sawa, imetokea Family Music imesambaratika. Wewe hapo hapa kambini unaenda kwenye kundi gani?
Nabaki humu kwenye Family Music hivi.
Sawa, labda nikupe fursa kwamba wanaokutazama muda huu unaweza ukawaambiaje?
Naweza nikamwambia tu yani mashabiki zangu, sio hivyo au yani wazidi tu kuna nili kunishabikia mimi. Na wazidi kusubscribe channel yetu. Yule ambaye haja nani haja nanili kusubscribe channel yetu azidi kusubscribe.
Okay, bwana, unyama ni mwingi jioni ya leo. Niko na mtoto anajiita ZR Queen kutoka Family Music. Bwana, mimi nadhani leo kwa machache ambayo nayo nimeona ni share na nyinyi. Kwa hiyo asanteni sana. Kama nilivyosema jamani, mimi naitwa Alex Ali 26 kutoka HENRI_MEDIA. Usisahau kusubscribe, like, afu comment hapo chini kama umeikubali timu hii bana. Ni unyama.